Jina naitwa Azizi Karimu Mtambo, ni afisa udhibiti ubora wa mbolea kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea. Siku ya leo tulipata pia bahati ya kutembelewa na mkurugenzi, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa TFRA Dr. Senkoro. Toka maonyesho haya yameanza tarehe 1 mwezi wa 8 2024 tumekuwa tukifanya kazi mbalimbali kwenye banda letu hapa. Kazi kubwa ya kwanza tumeweza kuwafundisha wakulima na wageni pamoja na wadau mbalimbali wa mbolea kuhusu matumizi sahihi ya mbolea, lakini tumeweza kuwasajili baadhi ya mawakala mbalimbali ambao wanahitaji kujua ni jinsi gani wanaweza kuwa mawakala. Kwa hiyo tumewaelekeza nini ambacho wanatakiwa kufanya, lakini mwisho wa siku wameweza kusajiliwa. Lakini kazi ya pili pia tupo katika mpango wa ruzuku. Kwa hiyo hapa hapa bandani kwetu pia tunasajili wakulima live hapa hapa, anakuwa anaona, tunampa zile mahitaji anayotakiwa kuwa nayo, tunasajili. Lakini pia tunaonyesha wakulima na kuwaelezea wakulima ni aina gani ya mbolea ambazo zina mbolea au virutubisho ambavyo vinatakiwa kwenye mashamba yetu, lakini pia mbolea ambayo iko chini ya kiwango, mbolea ambayo iko vizuri pia tumeweza kuwaonyesha. Pamoja na shughuli zote hizo, lakini pia tumewaelezea wageni mbalimbali ambao wametutembelea kuhusu kazi nzima ya TFRA. Jukumu letu TFRA kuwepo nchini, kazi yake ni nini? Tupo kwa sababu gani? Sheria gani ambayo inatufanya sisi tuwepo hapa Tanzania? Lakini pia tumepata wageni mbalimbali, tumepata wanafunzi, tumeweza kuelekeza. Kama tunavyojua wanasema mtoto mkunje, samaki mkunje angali mbichi. Kwa hiyo tumepata vijana, tumeweza kuelekeza. Tumepata baadhi ya makampuni ambayo yapo hapa bandani na mengine yamekuja kwa ajili ya kujifunza. Lakini pia tumeweza kuelekeza kwamba sasa hivi Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea inasimamia maabara ya kitaifa ya mbolea na tumeshaanza kufanya vipimo baadhi ya mbolea, baadhi ya virutubisho. Kwa hiyo tumewaelekeza na tumewaambia process za kufuata. Lakini pia tumewaelekeza na kuwaeleza baadhi ya fursa ambazo zipo nchini kwenye uwekezaji wa mbolea, ndugu mkurugenzi. Kwa hiyo karibu sana bandani kwetu.